Hakujali, kwa sababu alijua Bethania ni sehemu salama ya kupumzika yeye. Kwa hivyo ilimbidi arudi. Asubuhi yake tena anaanza safari, anakuja hadi hekaluni. Maandiko yanazungumza wakati mwingine Bwana Yesu alikuwa anasafisha kanisa, alikuwa anafanya vitu vingi sana. Kwa hivyo tunapoangalia siku ya Jumatatu, Bwana Yesu baada ya kutoka kule Bethania alikuja akafika, alisafisha sana kanisa kwa kupindua pindua meza na kufanya mambo mengi sana. Pia alikuwa na mafundisho mafupi aliyokuwa anafundisha watu wake. Na pia unapoangalia siku ya Jumanne, Bwana Yesu Kristo baada ya kumaliza shughuli tena alirudi kwenda Bethania, lakini baada ya kurudi ilimbidi tena arudi Yerusalemu. Sielewi mpendwa, unafuatilia nini katika haya matukio ambayo Bwana Yesu aliyokuwa anayafanya? Anafika katika sehemu husika, lakini baadaye anarejea kurudi katika sehemu nyingine. Nahitaji tu nikuweke kidogo ili tujue siku hii ambayo tunatembea nayo ni siku gani. Lakini ilipofika siku ya Jumatano inaonyesha ilikuwa ni siku sana sana ya ukimya. Lakini hapa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika. Kila mmoja alikuwa kwenye mipango yake. Tunapojua hawa wazee wa baraza walikuwa na mipango kwa ajili ya kuhitaji kumwangamiza Bwana Yesu Kristo, naye najua alikuwa na muda kwa ajili ya kutafuta nguvu zaidi. Sielewi wewe unapokuwa unafikia katika majanga ya namna hivyo, nguvu zako unazitafuta namna gani? Tunapoangalia siku ya Alhamisi, hapa tunaona kuna vitu vingi sana vinatendeka. Wanafunzi wake Yesu Kristo wanatumwa kwenda kuandaa Pasaka. Lakini katika maandalizi ya Pasaka Bwana Yesu Kristo anakula chakula. Lakini katika pia kula chakula tunaona kwamba anapata muda wa kwenda kuomba katika bustani ya Getsemani. Lakini hata hivyo, licha ya kwenda kuomba, tunamuona kati yao mwanafunzi mmoja anatoka kwenda kuzungumza tena na wazee wa baraza. Na pia hii ndio siku ambayo Bwana Yesu Kristo alitiwa nguvuni. Bwana Yesu Kristo anapotiwa nguvuni anapitia katika mambo mengi sana. Kwanza anapelekwa katika nyumba ya kuhani mmoja, pia akapelekwa tena katika nyumba ya kuhani wa pili. Lakini haya yote yalikuwa ni majaribu kwake Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapotembea kwa siku ya leo, tunapoenda kuingia katika maandiko yetu ya siku ya leo, nilihitaji tu nikuweke attention kwamba kuna vitu ambavyo Bwana Yesu amevifanya kwa siku ama kwa juma hili. Kwa hivyo kama unatembea na Bwana Yesu Kristo ndani ya juma hili, hakika wewe unaenda kubarikiwa na unaenda kuvuna kitu. Haujaja bure na wala hautaondoka bure. Kwa hivyo tuangalie ujumbe wetu wa siku ya leo, ujumbe ambao umetoka katika kitabu kile cha Marko, umetoka katika sura ya 4, tumesoma kuanzia mstari wa 35 hadi mstari wa 41. Nahitaji nizungumzie hapa kitu kidogo kwamba Bwana Yesu Kristo kuna muda aliwaambia wanafunzi wake wavuke ng'ambo ya pili. Kwa hivyo walipokuwa wanavuka ng'ambo ya pili, kuna chombo alichokuwa anakitumia kinaitwa mashua. Walipoingia katika mashua wanafunzi wake Yesu Kristo, kwa sababu Mungu wetu alikuwa ameuvaa mwili wa kibinadamu, alihisi kuchoka. Kwa hivyo aliingia nyuma akalala, akajituliza. Lakini licha ya kujituliza, tunaona katika bahari kuna vitu vingi vinaenda kutokea. Upepo mwingi unapiga, mawimbi mengi yanaibuka. Hao wanafunzi wake Bwana Yesu Kristo wanaanza kutumia nguvu zao kwa ajili ya kuhitaji kunusuru chombo. Wanachota maji, wanamwaga nje, wanafanya kila jambo ili maana wanusuru maisha yao. Kwa hivyo walitumia nguvu zao za kawaida, walitumia akili zao nyingi sana kwa ajili ya kuchota maji, lakini kadri walivyokuwa wanafanya, chombo kilikuwa kinaingia katika wakati mgumu sana. Maybe hata wewe mpendwa msikilizaji, ama wewe Mkristo mwenzangu, wakati mwingine inaweza ikafikia sehemu ambayo unaweza ukatumia akili sana, ukatumia nguvu sana kwa ajili ya kunusuru kitu ambacho umekiona kinaenda kuangamia, ama wewe mwenyewe ama mtu mwingine. Lakini nahitaji katika hivi vitu, nahitaji tujifunze mambo.
Kwamba kuutuliza upepo mkali katika maisha ndicho kiini chetu. Upepo mkali katika maisha. Hawa wanafunzi walikumbwa na upepo wa kawaida, lakini katika hali ya kawaida sisi kama wanadamu tuna pepo nyingi sana ambazo zinapiga juu yetu. Wakati mwingine ni pepo za kukataliwa, wakati mwingine ni magonjwa, wakati mwingine ni njaa, wakati mwingine ni vitu ambavyo hauwezi ukavitambua, wakati mwingine katika biashara yako umekumbana na matatizo ya kila namna. Kila unachokipanda hakifanikiwi, kila unachokifanya hakifanikiwi. Kwa hivyo nahitaji nikwambie kwamba kuna upepo mkali ambao unasukuma kila mwanadamu ndani ya maisha yake. Haijalishi wewe umesimama umeokoka ama haujaokoka, kila mmoja kuna upepo ambao anaukabili. Lakini kwa siku ya leo nikwambie mpendwa msikilizaji, Bwana Yesu Kristo alipoanza safari kutoka kule anapoingia Yerusalemu kwa shangwe kuu, anapofanya mambo mengi, anahitaji atulize upepo uliopo ndani yako kwa siku ya leo. Haleluya, haleluya!
Amen.
Bwana yupo kwa ajili ya kutuliza upepo kwa siku ya leo. Kama ni upepo wa magonjwa, Bwana anatuliza, ndiye mponya, ndiye mponyaji. Kama ni upepo wa kukataliwa, Bwana anasema naenda kusimama. Kama ni kukosa mchumba, Bwana anasema wachumba wazuri wanapatikana kwake. Kama wewe mwanadamu, wengine wanakukataa, Bwana anasema njoo mtoto wangu. Ninapoelekea kule msalabani, yote pepo ambazo zinakukabili katika mimi, hakika kila kitu kinaenda kusimama. Nahitaji nizungumzie vitu vitatu kwa siku ya leo. Kitu cha kwanza, upepo mkali wa maisha. Huenda mpendwa msikilizaji, kila wakati upo unamkubali Bwana Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, lakini wakati mwingi unaona mambo hayaendi ndivyo. Unaweza ukapata ushauri kutoka sehemu nyingine, unaweza ukasikia kama vile ni kwenda kutafuta hatua nyingine ambayo huwezi wewe kuifikia, kwamba hii hatua inaweza ikanitoa katika sehemu niliyopo ikaniweka katika sehemu nyingine. Nahitaji nikwambie kwa wakati huu wa sasa kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukaenda ukapata suluhisho la moyo wako lililotulia isipokuwa kwa mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, aliyesimama, aliyeshinda vita, aliyetembea na wewe pale msalabani, ambaye ni Yesu Kristo. Kama unanisikiliza, piga sauti kwa Bwana. Haleluya! Mungu mwaminifu sana, anasema njaa ulionayo mimi nitaituliza. Wakati mwingine mpendwa, unaweza kuwa unasumbuka, unakula mlo mmoja, lakini jua kwamba Mungu ndiye amekufanya ule huo mlo mmoja. Wakati mwingine kuna ambaye anahitaji hata apate maji, hayapati hata maji. Wakati mwingine una kajumba ambako ni kadogo, lakini unaingia ndani unatulia. Kuna wengi ambao wanalala mitaroni, sio kwamba hawajapenda wala sio wakamilifu mbele za Bwana. Mungu aliyekupa hako kajumba kadogo anahitaji uishi katika hako kajumba. Wakati mwingine watoto wako wamekuwa ni kero mitaani. Wakati mwingine wewe mwenyewe unashindwa kusema kwamba mimi Bwana Yesu Kristo, kwa nini watoto wangu wawe namna hivi? Unashindwa kuutafuta uso wa Bwana. Bwana anasema ukimtafuta hakika yote kwake yanawezekana. Yeye aliyekupa ndiye aliyefanya kwa mwingine asipate kwa wakati huo. Haleluya! Kama unavyo, Mungu anasema nimekupa kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya watu wengine, nimekupa, nitakuja kukuuliza. Kwa hivyo mpendwa, haijalishi unakumbana na upepo wa namna gani katika maisha yako, Mungu anakuhitaji ukatende yaliyo mema. Wakati mwingine unaweza ukasimama hata kanisani, unaweza ukasema mbona mimi ndiye siwezi nikafanya hivi? Umependa wewe mwenyewe. Mungu tukimhitaji anatuliza kila upepo ambao unatusumbua. Jambo lingine la pili ambalo nahitaji nizungumzie kwa wakati huu wa sasa ni kwamba bila Yesu kuna Mipaka katika huduma zetu. Bila Yesu kuna mipaka katika huduma zetu. Mpendwa, hebu tuangalie hawa wanafunzi wake Yesu Kristo. Waliweka mipaka kwamba wakasahau yupo Yesu amelala. Wapo katika chombo kimoja, lakini wanatumia mipaka yao, nguvu zao za kazi na akili zao kwa ajili ya kuhitaji kunusuru maisha yao. Lakini hawa watu walishindwa. Kwa sababu gani? Hawa watu walikuwa wameweka mipaka kwamba hawawezi wakaenda kumwamsha Bwana Yesu Kristo, wakajiwekea mipaka. Huenda mpendwa, kila wakati sisi tuliookoka tunaweza